Kwa hatua ambayo taarifa inayozidi kusambaa sana, endapo klabu ya Wanayanga hawatakuwa makini tena watalipuzia, basi huenda ikawa ndo yale masuala ya Profesa Nasreddine Nabi alivyoweza kuondoka. Watu wengi hawakuamini kwamba kocha Profesa Nasreddine Nabi anaweza akaondoka kwenye klabu ya Wanayanga kutokana pia na ile airtime, lakini pia na ule ubora ambao aliweza kuonyesha na kuweza kuifikisha mahala sahihi klabu ya Wanayanga mpaka kuweza kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Lakini kwa kocha Miguel Gamondi pia ambaye kwa sasa hivi anashikilia rekodi nzuri sana katika NBC League, lakini pia anashikilia rekodi nzuri na ambayo bila shaka katika msimu wake wa kwanza pia akijaribu kuweza kuipeleka hatua ya robo fainali kwa upande wa kombe la klabu bingwa. Of course CAF kama CAF imekuwa ni moja ya CV ambayo inazidi kumpa tena kocha Miguel Gamondi, na kama klabu ya wananchi ambapo kwa sasa hivi kumekuwa na ile tetesi na gumzo kwamba endapo kama mkataba wa kocha Miguel Gamondi hautoboreshwa ili mradi tu aweze kupewa mtonyo mwingine zaidi, basi huenda akavunja mkataba na kuelekea katika timu ambayo imesadikika kwamba pia Kaizer Chiefs, lakini pia na klabu pia ya Al Ahly wameonekana kuweza kumtolea macho. Yani bwana, hiyo ndo habari ya kisoka, na of course ni jambo ambalo kama endapo rais wa klabu, Rais Engineer Hersi ambaye pia ni mmoja ya mwongozo na mwenye ushawishi mkubwa sana, yani utani ukafanyika kidogo tu, basi kocha Miguel Gamondi huenda ikawa ndo bye bye, yani ikawa sio tetesi tena kuondoka, bali ndo ikawa ni kweli kwa kocha Miguel Gamondi kuweza kuaga wananchi katika dirisha kubwa la usajili. Basi cha msingi ni kuweza kusubscribe, lakini pia kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni ambayo yanaweza yakaleta tija katika soka letu, lakini pia na katika taifa letu la Tanzania katika mpira wa miguu. My name is King Misha.